Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kama ilivyo ada, muda na wakati kama huu, Shirika la Nyumba la Taifa kupitia luninga yako huwa ikikuletea mambo mbalimbali ambayo yanatekeleza katika utekelezaji wa mipango yake ya kila siku, shughuli mbalimbali zifanywazo na Shirika la Nyumba la Taifa. Lengo hasa ni kukupa elimu na kulifahamu vyema shirika lako la nyumba. Mtazamaji, utakumbuka kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linajenga nyumba na kuuza, mbali ya hapo linapangisha, lakini pia hutoa ushauri na ukandarasi kwa wale ambao wanahitaji kujengewa majengo na Shirika la Nyumba la Taifa, ama wanahitaji ushauri katika masuala ya ujenzi na masuala mbalimbali yahusuyo sekta ya ujenzi. Tunapojenga nyumba, tunatamani kila Mtanzania aweze kumiliki. Basi ili kuweza kumiliki nyumba, Shirika la Nyumba la Taifa limeingia makubaliano na takriban benki zipatazo 22 hapa nchini. Moja ya benki hizo kati ya hizo 21, ambayo hii ukijumlisha inakuwa ni 22, ni Tanzania Commercial Bank, ni benki ya biashara Tanzania. Na mtazamaji, na leo katika kipindi chetu tumemwalika meneja mwandamizi wa mikopo ya nyumba kutoka Benki ya Biashara Tanzania TCB. Ni benki ambayo inatoa mikopo ya nyumba kati ya zile benki 22, yenyewe TCB ni mojawapo. Basi leo tuko naye ndugu Elisante Mariri ambaye atatueleza mengi kuhusiana na benki yao na nini ambacho kimewasukuma zaidi kuweza kujikita katika utoaji wa mikopo ya nyumba hususan kwa wale wananchi wanaotamani kununua nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Elisante, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Na kwa kuanza, ungeanza kwa kumwambia mtazamaji wetu, unadhani uwepo wa benki 22 ambazo zinatoa mikopo ya nyumba ya Shirika la Nyumba la Taifa, hii inaashiria nini? Nanyi TCB mkiwa ni mmojawapo.
Asante sana. Mabenki mengi sasa hivi yameanza kutoa mikopo ya nyumba na idadi ya mabenki hayo yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Hii inaashiria nini? Inaashiria ukuaji wa uchumi endelevu, actually sustainable economic development, kwa sababu kwa zaidi ya miongo kama miwili mitatu hivi uchumi wetu umekuwa ukikua, uchumi endelevu umekuwa ukikua kwa hatua kubwa sana. Kwa maana hiyo basi mahitaji ya nyumba hapa Tanzania imekuwa ni kubwa sana. Idadi ya watu inazidi kuongezeka. Kwa maana hiyo basi mabenki mengi yameona ni fursa kubwa kuweza kuingia kwenye mikopo ya nyumba ili kuweza kutoa suluhisho la idadi ya nyumba ambayo inatakiwa iongezeke kutokana na idadi ya watu kuzidi kuongezeka na uchumi kuzidi kukua.
Mweleze mtazamaji wetu faida ambayo yeye anaweza akaipata kwa kununua nyumba kwa kutumia mikopo ya nyumba hususan mnayoitoa ninyi TCB.
Ni kwamba mteja, swala la nyumba ni la gharama kubwa, kwa maana kwamba nyumba zinauzwa kuanzia labda milioni 50, milioni 100, 200, 500, 400. Kwa hiyo mteja kupata hiyo milioni 200 kwa mkupuo inakuwa ni jambo gumu kidogo. Kwa hiyo akija pale benki, maana yake ni kwamba kama ni mfanyabiashara, mfanyakazi, tunamfanyia mahesabu na kuweza kuona kwa uwezo wake alionao anaweza kanunua nyumba ya shilingi ngapi. Kwa maana hiyo basi tunampa mteja mkopo wa nyumba ili aweze kulipa kidogo kidogo, kitu ambacho ni kigumu sana kwa yeye mwenyewe kwenda kununua moja kwa moja kwa kutumia hela zake yeye mwenyewe.
Benki zilizopo mpaka sasa ambazo zinatoa mikopo ya shirika la nyumba mikopo ya nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa ni 22. Unadhani ninyi TCB tofauti yenu na hizo benki nyinginezo ni ipi?
Tofauti kubwa ambayo sisi tunayo ni kwamba kwanza, utoaji wa mikopo kwenye benki yetu umekuwa wa haraka mno. Tumefahamu kwamba kwa muda mrefu sana mikopo ya benki itachukua muda mrefu toka mteja anapoomba mpaka anapopewa inachukua muda mrefu. Lakini Tanzania Commercial Bank tumekuwa na muda mfupi wa kuandaa ule mkopo, sana sana siku 5. Mteja akileta application yake leo, ndani ya siku 5 anakuwa amepata ule mkopo. Tunatoa mkopo kwa muda ambao ni mfupi sana.
Aha, hebu tueleze hatua ambazo anapitia huyu mteja mpaka kupelekea ndani ya siku 5 anakuwa amekabidhiwa mkopo wake.
Jambo la msingi tunaangalia kama huyu mteja, kuna aina mbili za wateja. Kuna mteja ambaye anafanya kazi na mteja mwingine ambaye anafanya biashara. Kwa hiyo sisi akishaleta maombi yake pale, tunaenda kumtembelea kama ni mfanya biashara, tunaangalia uwezo wa biashara yake kama inaweza ikaweza kukava kiwango cha mkopo ambao anataka kukopa. Na kama ni mfanyakazi tunaangalia mshahara wake kama unatosha kuweza kukopesha kiwango cha mkopo ambacho yeye amekiomba. Kwa hiyo tukishaona mteja anakopesheka, ana uwezo wa kukopesheka, pale pale tunaanza mchakato wa kuweza kuandaa mkopo wake.
Na kwa upande wa riba kwenu ikoje?
Riba yetu iko chini, kwa maana kwamba iko chini ya 17% ambayo kwa soko la sasa hivi ni riba iko chini. Hiyo 17% maana yake iko katika mfumo unaitwa reducing mode, lakini katika ule mfumo wa flat maana yake ni riba iko nafuu, maana yake iko chini ya 10%, yani single digit. Kwa hiyo riba ni nafuu mno.
Je, unadhani mpango huu wa kuwakopesha wananchi kupitia mikopo ili waweze kujipatia nyumba unamletea manufaa yapi?
Manufaa ni makubwa mno kwa sababu mteja anapopata nyumba ni kwamba anakuwa ametatua tatizo kubwa sana katika maisha yake. Tunahitaji kwamba binadamu ana changamoto kama tatu ambazo anatakiwa azipate. Kuna malazi, kuna mavazi na chakula. Kwa hiyo unapompatia mtu nyumba, maana yake ni kwamba umeshatatua karibia 40% ya mahitaji yake katika maisha yake. Kwa hiyo nyumba akishapata nyumba ni kwamba anaweza kutumia kama makazi vile vile, lakini hiyo nyumba pia anaweza kutumia kama dhamana ya kukopea mikopo mingine katika benki.
Mwananchi ambaye amejaza fomu kwenu, kuna ukomo wa kumwambia anaweza kukopa mpaka kiasi hiki?
Kwa sasa hivi hatuna ukomo, ni kwamba tunaangalia uwezo wa mteja. Kama uwezo wake ni mkubwa, anaweza kuchukua mpaka bilioni 1. Kwa hiyo tunaangalia na uwezo wa mteja. Mwingine anahitaji kupata labda milioni 50, mwingine labda milioni 100, mwingine anahitaji kiwango kikubwa. Kwa hiyo kiwango cha mkopo tunakutoa sisi inategemea na uwezo wa mteja wetu sisi.
Na mpaka sasa ninyi TCB mmekwisha saidia wananchi kwa kiasi gani kuwawezesha kupata mikopo ya nyumba?
Jambo la msingi ambalo tumelifanya Tanzania Commercial Bank ni kutoa elimu kubwa kwa Watanzania. Tumeweza kutumia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vingine kuwaelimisha Watanzania kuhusu mikopo ya nyumba, sababu mikopo ya nyumba watu wengi hawaifahamu sana. Actually wengi wanafikiri labda benki inajenga nyumba halafu inawapa nyumba zake, lakini sisi kwamba tumetoa elimu kwa Tanzania kwamba hizi nyumba ni kwamba ukishaona nyumba inauzwa sehemu na una uwezo wa kuweza kuchukua ile nyumba au kukopa ile nyumba, sisi tunakupa mkopo. Lakini kama wewe mwenyewe una kiwanja chako unataka kujenga ile nyumba, sisi tunakupa mkopo kwenda kujenga nyumba yako. Au labda nyumba yako imechakaa, benki tunatoa mkopo huo kwenda kurekebisha nyumba yako. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo sisi tumelifanya ni kutoa elimu kubwa kwa Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi wameshapata elimu kubwa, ni kwamba ni rahisi sasa kuja benki kuja kukopa.
Mpaka sasa, kwa sababu mmefanikiwa kama ulivyosema kwa kuweza kutoa elimu kwa wananchi, benki yenu ya TCB imefanikiwa kwa kiasi gani kutoa mikopo hii? Mpaka sasa mmeweza kutoa shilingi ngapi?
Ya mpaka sasa hivi tumeshatoa mikopo kwa Tanzania ya thamani ya bilioni 32 kwa Tanzania 800. Toka tumeanza hiyo mikopo tumeshatoa zaidi ya bilioni 32 na walionufaika na hiyo mikopo ni zaidi ya wateja 800, na hiyo idadi sio kubwa sana kutokana na kwamba mkopo wenyewe hatujaanza muda mrefu.
Bilioni.
Tunavyozidi kwenda mbele, idadi hiyo ya mikopo itazidi kuongezeka na wanufaika wa mikopo watazidi kuongezeka.
Mnafanya nini sasa kama benki kuhakikisha mnawafikia wananchi wengi zaidi? Kama ambavyo mwenyewe unasema watu 800 si wengi sana, lakini benki ya TCB inafanya nini kuhakikisha sasa Watanzania wengi zaidi wanaweza kunufaika na mikopo ambayo mnaitoa ninyi?
Jambo la kwanza kama nilivyosema awali ni kutoa elimu, lakini jambo la pili pia ni kuingia mikataba na makampuni mbalimbali yanayojenga nyumba kama National Housing. Tumeshaingia mkataba na National Housing na tumeweza kuuza nyumba mbalimbali Dodoma, Kawe na maeneo mengine. Lakini pia tumeweza kuongeza pia partners wengine ambao wanajenga na kuuza nyumba, kwa mfano kama Watumishi Housing na mashirika mengine tumeweza kuingia nao mkataba kwa ajili ya kuweza kuongeza wigo wa zile nyumba zinazouzwa moja kwa moja. Lakini pia tumeweza pia kupunguza hizo riba. Riba ilikuwa iko juu, tumeweza kupunguza hizo riba, lakini pia masharti pia tumejaribu kuyapunguza, na ule muda wa kuprocess ule mkopo pia tumeweza kufanya. Ndio maana nasema kwamba mteja anapata mkopo ndani ya siku 5. Ni mafanikio makubwa mno kwamba mtu anaomba mkopo na ndani ya muda mfupi anapata ule mkopo wake. Kwa hiyo wateja wengi sana wanapoona kwamba mkopo hauchukui muda mrefu, maana akikopa leo mteja mmoja ataenda kutoa taarifa kwa wateja wengine kwamba bwana, ukienda pale mikopo haichelewi.
Kwa maana hiyo, siku hadi siku wateja hawa ambao wananufaika na mikopo ya nyumba idadi yao itazidi kuongezeka siku hadi siku. Lakini vile vile tunafanya pia marketing, kwa maana kwamba tunatangaza mikopo kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyofanya sasa hivi hapa, na kwenda pia kwenye matawi yetu mikoa na wilaya mbalimbali kuwatangazia Watanzania kwamba tunatoa mikopo ya nyumba. Kwa hiyo elimu hii inavyozidi kusambaa kwa Watanzania wote, mwisho wa siku hiyo mikopo itazidi kuwa mingi na watu wengi tutazidi kuwafikia.
Ziko taasisi na makampuni mengi ambayo yanajenga nyumba na kuziuza kwa wananchi. Kipi hasa ambacho kimewavutia ninyi TCB kuja kuungana na Shirika la Nyumba la Taifa ili kuwawezesha Watanzania wengi zaidi waweze kumiliki nyumba?
Ya, tumeamua kuingia mkataba na National Housing kwa maana kwamba kwanza ni taasisi ya serikali, lakini pia imekuwa na uwezo mkubwa sana kujenga nyumba nyingi Tanzania nzima. National Housing imekuwa na nyumba maeneo mengi. Karibia kila mkoa National Housing imejenga nyumba. Kwa hiyo ni rahisi sana kumfikia Mtanzania mwingine yeyote yule ukikompare au ukilinganisha na baadhi ya makampuni ambayo yako mijini zaidi. Kwa hiyo kufanya kazi pamoja na mashirika hayo kama National Housing na yanayofanana na hayo ni kwamba tumeweza kuongeza wigo wa wanaokopa mikopo hiyo ya nyumba, kwa sababu nyumba hizo zimesambaa maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini pia mteja akishapenda nyumba ya National Housing, maana yake ni kwamba hatuna haja ya kuchukua muda mrefu, sababu hiyo nyumba inamilikiwa na kampuni, tumeshaingia mkataba na kampuni. Tunachofanya ni kwamba tuna assess ule mkopo, kama mteja anakopesheka na tunampa mkopo wake. Mwisho wa siku National Housing anaandaa hati, na hiyo hati anatupa baadaye, wakati tayari mteja yule kashalipa, kashapewa ule mkopo na kashahamia. Kwa maana yake ni kwamba sisi hatuna wasiwasi kuhusu umiliki wa ile nyumba, sababu nyumba inamilikiwa na shirika la nyumba, na mteja akishapata ule mkopo tukamlipa National Housing, maana yake yule mteja anaruhusiwa kwenda kuishi kwenye ile nyumba wakati National Housing ikiwa inaandaa hati, na baada ya hati kuandaliwa inaileta benki. Kwa hiyo imekuwa ni swala rahisi sana, kwa sababu haichukui muda mrefu, kwa sababu ni shirika kubwa lina nyumba nyingi za kutosha, na processing yake pia ni sio ngumu, ni rahisi kwa sababu mkataba uko pale.
Elisante, umetueleza kwamba benki yenu mpaka sasa imekwisha toa mikopo takribani kwa watu wapatao 800. Makubaliano ambayo mmeingia ninyi TCB na Shirika la Nyumba mpaka sasa, kati ya watu hao 800 imewanufaisha wangapi?
Kwa waliokopa hiyo mikopo ya nyumba kwa kununua nyumba za National Housing ni kama 10% ya hawa watu ndio wamechukua mikopo kutoka National Housing, na wengine wamechukua katika maeneo mengineyo.
Umezungumzia suala la kwamba ninyi pindi mtu anapochukua mkopo kwenu, shirika linapokuwa likiandaa ile hati yake baadaye kuwakabidhi ninyi, lakini huyu mwananchi anakuwa tayari ameruhusiwa kuingia katika nyumba. Wako baadhi ya watu ambao wakati mwingine wanalalamika kwamba unakuwa umemaliza mkopo benki, lakini benki inakuwa kidogo inasuasua ama inamzungusha huyu mtu katika kumpatia hati yake. Thibitisha kwa upande wenu ninyi TCB, pindi mteja anapomaliza mkopo wake ni muda gani ambao yeye sasa anakabidhiwa nyumba, anakabidhiwa hati yake?
Asante sana. Jambo la msingi ni kwamba tunapoingia mkataba na shirika husika ni kwamba swala la hati miliki pia linakuwa ni kipengele kimojawapo. Kwamba mimi kama benki nitatoa mkopo kwa mkopaji, na akishamaliza ashapata ule mkopo na mimi kulipa wewe, kwamba yule mteja anahamia kwenye ile nyumba. Lakini swala la hati ni kwamba yule mwenye nyumba kwa maana National Housing au mtu mwingine yote anatakiwa aandae hati ndani ya mwaka mmoja. Na ukizingatia mikopo hii ni ya muda mrefu, mikopo mingine inachukua miaka 5, miaka 10 mpaka miaka 20. Kwa maana yake kwa mteja ambaye amechukua mkopo wa miaka 5, maana yake kama ndani ya mwaka mmoja ile hati inatakiwa imeshafika kwenye benki, na mkopo unapozidi kuelekea mwishoni ile hati yake tunaiandaa, na mkopo unapoisha tunakabidhi hati yake moja kwa moja. Kwa jambo la msingi ambalo sisi tunafanya Tanzania Commercial tunachofanya ni kwamba tunahakikisha wale partners ambao tumeingia mkataba wanatoa hati ndani ya muda wa mwaka mmoja kutegemea na kiwango cha mkopo au muda wa mkopo ambao mteja yule amechukua. Kama mkopo ni wa muda mfupi, maana yake ni kwamba pressure au ombi letu si kwa yule mwenye nyumba, kwa maana National Housing aweze kutoa hati mapema ili ule mkopo unavyozidi kwenda mwisho aweze kupata hati yake. Na hatuna uzoefu wa kuchelewesha hati za watu. Mkopo unapofika hatua fulani kwamba tayari hati tunayo sisi, na mkopo unapoisha anapewa hati yake, mteja anaondoka. Kwa hiyo hilo swala na changamoto hizo sisi hatuna kabisa kabisa.
Mtazamaji, unatazama kipindi Maisha ni Nyumba, na leo hii kipindi chetu kinazungumza na Bwana Elisante Mariri. Yeye ni meneja afisa mwandamizi wa mikopo kutoka Benki ya Tanzania Commercial Bank. Tunapata mapumziko mafupi, itakaporejea tutaendelea na kipindi hiki.